Kabla niendelee kukujuza mkasa huu, naomba nikuulize swali. Ulikuwa unaishi na ndugu zako mliozaliwa wote tumbo moja. Baada ya muda kadhaa wanakufa wote, halafu unabakia wewe na mama yako. Je, utamfanya nini mama yako? Hilo ni swali. Mimi kwa sasa sina jibu la uhakika na la kweli, ila nataka uandike jibu lako sehemu ya comment. Dunia ina mambo mengi, pia mambo ya kustaajabisha. Kambini leo wengi tunaishi tukihitaji kwenda nchi ya tatu, lakini sio wote wenye nia hiyo. Wengine wapo hapa kwa ajili ya kukomoana tu. Leo acha nikujuze historia ya binti Taabu aliyehairishiwa safari yake ya kwenda Marekani kisa tu aligoma kuchukua uchawi wa mama yake. Do you know what was happening? Let's move. Nilihisi dunia inaanguka, tena sio kuanguka tu, bali kuniangukia mwenyewe na kuiona dunia imebana na kukosa niende wapi nipate ushauri wa kupoza moyo wangu. Hii ni sauti ya binti Taabu akimwelezea nesi baada ya kupata presha ya kupanda wakati safari yake ya kwenda Marekani ilipoahirishwa. Nesi alimuuliza, kwani kimekukuta nini na nini kimekusibu? Taabu aliendelea kumsimulia nesi kilichomfanya mpaka afike pale hospitalini muda huo. Siku moja nyumbani kwetu walikuja baba na mama wawili wakiwa wamevaa mavazi ya bluu kana kwamba ni wafanyakazi wa mashirika. Walipofika kweli walijitambulisha ni wafanyakazi wa UNHCR. Wakasema kila siku tunawaita lakini hamuitikii. Na kama leo tumekuja hapa ni kwa sababu tu bosi ametulazimisha tuje hapa. Hivyo tarehe 6 mwezi wa 5 mnatakiwa kufika ofisi za UNHCR mkiwa na vitambulisho vyenu vyote. Walipomaliza walichukua namba yangu ya simu wakasema itawasaidia pindi watakapotuhitaji. Wakaondoka. Mimi nilipokuwa nilifurahi sana, nikatamani hata siku hiyo kila mtu ajue zile taarifa. Ila nilipomwangalia mama yangu usoni ni kama taarifa zile hakuzifurahia kabisa. Nilimuuliza mama, mbona hivyo? Ina maana hizi taarifa hazijakufurahisha mama yangu? Mama akasema, kusema kweli hizi taarifa hazijanifurahisha hata kidogo, ila zitanifurahisha pindi utakapokubali hili swala nitakalokuambia. Jambo gani tena mama? Nilimuuliza mama yangu. Akajibu akisema, mwanangu, mimi ni mchawi na ninaomba usiogope. Mimi ndiyo nilimuua baba yako, nikamuua mjomba yako na pia nikawaua wadogo zako wote. Sasa sikia, kama ukitaka uanze mchakato wa kwenda Ulaya, lazima urisi hichi chungu na ukikaidi utakufa. Kwa hiyo kama unataka kwenda Marekani, alisema mama yangu. Nilimwangalia mama yangu mara mbili mbili nisimuelewe. Nilinyanyuka hapo nisielewe ninapokwenda, huku maneno ya mama yangu yakiwa yanajirudia rudia akilini mwangu. Mimi sio mlevi, lakini siku hiyo nilienda kwenye baa ya Biloko nikanywa pombe sana. Siku hiyo nakumbuka nilikunywa pombe hadi nikawa sijielewi. Muda wa kufunga baa ukawadia. Mhudumu kwa kuwa aliona hali yangu ilivyokuwa, ikabidi aniulize naishi kijiji gani. Nikamwambia mimi kwetu ni Bede. Ndipo mhudumu akanipeleka hadi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikalala. Baada ya masaa kadhaa nikaanza kuota ndoto kwamba tarehe za kwenda UNHCR zimefika Na nipo mezani na Wakenya na saini kesi yangu, kwa maana kwamba nimekubali kwenda nchi ya tatu. Niliendelea na ndoto yangu, ikafika hatua sasa napanda ndege. Wakati naota napanda ndege, ile natia mguu kwenye mlango wa ndege, nikasikia sauti inaniita, Taabu, Taabu, hadi mara tatu. Ile sauti nilikuwa naisikia kama inajirudia mara mbili mara mbili. Mara ya kwanza nikaipuuza, nikasikia tena inaita. Mara hii nikashtuka ili niangalie ni nani ananiita, huku nikiwa na hofu kubwa. Muda huo macho yalikuwa mazito kwa ajili ya pombe nilizotumia kwa biloko ya moto, ila nilijitahidi kufungua macho nione anayeniita. Nikaja kugundua kumbe ni mama yangu anayeniita. Nilimuuliza mama yangu, mama, mbona unakuja majira haya ya usiku chumbani kwangu? Mama aliniambia, usijifanye kusahau tuliongea jana. Nataka unijibu, unakubali kuchukua uchawi au nivuruge mambo ya kwenda Marekani? Nikamjibu kwamba mama, huu ni usiku, itapendeza kama mambo hayo tutaongea asubuhi, maana saa hizi kichwa changu hakiko vizuri. Mama alisema sawa, mimi sinaga utani, nikipanga jambo langu lazima litimie. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuchagua kati haya machaguo mawili, kufa au kupokea uchawi na kwenda Marekani. Hilo swali la mama yangu liliniongezea hasira mara mbili, kuongeza na pombe nilizotumia jana. Hivyo akilini mwangu nikawa nafikiria sijui nichukue hili jiwe ni mbonde mama yangu, lakini moyo mwingine ukaniambia achana naye tu. Nikaamua kumjibu kwamba mama, kila jambo linaenda na hisia. Kama mtu akikosa hisia huwezi fanya jambo lolote, hivyo nipe muda. Kabla ya hizi siku 10 za kujiandaa kutimia, nitakuwa nimepata majibu mazuri tena yatakayo kufurahisha. Ghafla nikaona macho ya mama yangu yamebadilika na kuwa ya bluu. Akanyosha mkono kama unaelekea hewani. Nikaona fomu imetokea pale kwenye mkono wake. Akaichukua kisha akaniambia kwa hasira, naona unaleta ujanja. Hii hatua ya mwanzo, mi najua kila kitu kinaenda na hii fomu. Sasa naichoma, halafu tuone kama huko Ulaya unaweza kwenda bila hichi kidubwasha. Akaichukua kisha akaichoma moto. Nililia sana, nikaanza kujaribu kuzima ule moto, lakini haizimi. Nilipoangaza macho alipokuwa mama sijamuona. Nilipogeuka nyuma kwenda kitandani, nikamuona mama ameshikilia kisu kinawaka moto, akinielekezea usoni kwangu kana kwamba anataka kunichoma. Nilianza kupiga yowe, lakini sauti yangu ilikuwa haisikiki na mtu yeyote. Nilikuwa naisikia mwenyewe tu. Mama akawa anakisogeza kisu usoni, anataka kunichoma. Nikashtuka usingizini baada ya kuletwa na yule mhudumu wa baa. Ilikuwa majira ya saa 10 usiku. Nikawa najiuliza mwenyewe, hichi nini Mungu? Kwa hiyo mama yangu ni kweli ni mchawi? Lakini maswali yote hayo yalikosa majibu. Asubuhi yake niliamka, kabla ya jambo lolote nilienda kubisha hodi kwa mama ili nikaangalie form. Je, ni kweli mama kaichoma au ni mauzauza yangu tu? Mama alifungua, nikaingia. Siku hiyo sikumsalimia, kitu ambacho sio kawaida yangu. Kila siku nikionana na mama yangu kwa mara ya kwanza ni lazima nimwamkie shikamo mama, ila siku hiyo nilimuona kama kinyesi. Nikaenda kwenye kabati kuiangalia kama ipo fomu au ni kweli ilichomwa. Siku zote wanasema Mungu sio Asumani, ni kweli fomu niliiona tena ikiwa kwenye kimfuko, alafu tangu nilipotoka store kupokea chakula haijaguswa na mtu, iko vile vile nilivyoiacha. Baada ya kuhakikisha fomu ipo, ndio nilimwangalia mama, nikamwamkia, nikamuaga kwamba naenda kuchota maji, Ila nikirudi nahitaji tuongee vizuri sasa. Sawa mwanangu, usichelewe, ili jambo ni muhimu sana wewe kujua, alinisisitizia mama yangu. Muda huo nikiwa najua kwamba mama yangu ni mchawi, basi nilienda bombani nikaanza kuchota maji, maana mabomba watu walikuwa sio wengi, ila walikuwepo kidogo kidogo, walikuwa wanakuja kidogo kidogo. Kati ya wale waliokuwepo kuna mmoja ambaye na yeye pia alibandikwa na alikuwa anasubiri tu siku na tarehe waliopangiwa kwenda kuhojiwa ifike. Maneno waliokuwa wakizungumza yalikuwa hivi: Da Mere, hivi na wewe ukifika Marekani utanisahau kweli? Jane alimuuliza rafiki yake Mere. Hapana rafiki yangu, siku nikifika Marekani wewe ndiye utasimamia miradi yangu yote na nguo, na kila wiki nitakuwa nakupeleka kunywa maziwa kwa Msabato. Halafu nguo nitakazovaa Marekani utakuwa unanunulia Dar es Salaam. Hizo ni ahadi alizopewa Jane na Mere. Wakati maongezi yao yanaendelea, nilikuwa nasikia, lakini yale maneno yaliniumiza sana. Maana niliona kabisa ni kweli naweza kushindwa kwenda Marekani, halafu ndoto zangu na malengo vikatokomea kusikojulikana. Basi nilimaliza kuchota maji, nikawaambia wanitwishe ndoo yangu moja, nikaenda nyumbani, nikamkuta mama. Nakumbuka nilimkuta mama amekaa chini, ametandika mlago, amekalia. Nilifikisha ndoo ndani, kisha nikaenda pale alipokaa mama. Nikamwambia, mama, niko tayari kusikia sasa. Mama aliniuliza, Taabu, unafikiria nini kuhusu nilivyokuambia jana? Maana tumebakiwa na siku chache sana ili tuende kuhojiwa UNHCR. Mama, kabla hatujaendelea na haya maongezi, naomba kwanza uniambie kwa nini ndugu zangu uliwaua? Baba ukamuua, mjomba na ndugu zangu ukawaua. Unijibu vizuri hapo tutaelewana. Mwanangu, kama niliwaua ni kwa sababu walikuwa wakaidi. Hawakukubali nilivyowaambia, ndio maana niliwaua, alinijibu mama. Nikamuuliza, sasa uliwapa masharti gani yaliyowashinda hadi ukaangamiza nafsi zote zisizo na hatia? Baba yako nilitoa kafara, maana mzunguko wa kafara ulikuwa umefika. Nikamuua mjomba yako, ila kule kwenye mkutano wetu wakamkataa mjomba yako. Basi ikabidi nichague kati yako na baba yako. Nikachagua baba yako, nikasema wewe ni binti yangu mrisi, siwezi kukuua. Ndio maana baba yako ile siku alipolala akalala mazima. Kaka zako na wadogo zako nilikuwa na waua tu kwa ajili ya kukomaza vizimba vyangu. Hivyo basi hata wewe ukinichanganya akili yangu naweza kukuua tu, hichi kizazi kikaishia hapa. Hayo yalikuwa majibu ya mama yangu wakati nimemuuliza swali la awali. Basi nikabaki na mwangalia tu mama yangu, nikakosa cha kufanya. Nikamuuliza mama, kwa hiyo miaka yote tumeishi hapa kambini ulikuwa unasubiria nikue ili nirisi uchawi? Wakati wenzetu wanapopata fursa ya kwenda Marekani wanachangamkia fursa, wewe eti unafikiria kukupana uchawi? Kwa kweli siku hiyo nilipatwa na hasira sana. Nikamwambia mama yangu kwamba siwezi kuchukua uchawi na Marekani tutaenda. Mama alinicheka sana, kisha akasema, hata ukikasirika kiasi gani, hapa ni lazima ufanye hichi ninachosema, na ukikaidi lazima uchukue haya machaguo mawili, kufa au kurisi uchawi ili uende Marekani. Kwa hasira nilisimama nikaingia ndani nikachukua mtwangio. Nilipofika mlangoni nikamkuta mama yangu hayupo pale alipokuwa amekaa. Ilikuwaje? Usikose sehemu ya pili ya mkasa huu wa kweli kutoka kwa binti Taabu aliyehairishiwa safari yake ya kwenda Marekani kisa tu amekataa kuchukua uchawi. Endelea kuwa na mimi kwa ajili ya mikasa na historia za watu na vitu mbalimbali. Hii ni Alobo Vibes TV.
Mimi ni Fadhili Kmax Ibrahim Mtebwa.